Tunafahamu pia Mkubwa Fella ni moja kati ya managers ambao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, na kipindi cha utawala wa hayati Ali Hassan Mwinyi yeye pia alikuwepo. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza naye Mkubwa Fella, naye anatuelezea kuhusiana na msiba huu mzito ambao taifa tumepata.
Unajua Mwenyezi Mungu anasema kila mtu ana ahadi yake, na usiogope kufa. Kufa tusherekee, kwa sababu tunatimiza ile ahadi tuliyoweka kwa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukaa duniani milele, ila inauma mtu akitangulia, kwa sababu binadamu wenzetu tumemzoea, lakini hatuna jinsi, lazima tuondoke wote. Wote lazima tuondoke, wote tuondoke. Kwa hiyo lakini la msingi leo kuondoka mzee wetu Mzee Mwinyi, kiukweli hata mimi mwenyewe shughuli nimefanya kwa sababu ndio iko kwenye ratiba tu, lakini kidhati kabisa tumeumia kwa sababu mzee wetu, rais wetu, hata kutengeneza ule ujasiri wa sisi kwenda South Africa tumeanza kusafiri kwake kwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo la msingi tunaweza tukasema ni kilio kikubwa cha Watanzania kuondoka kwa Mzee Mwinyi. Lakini na vile vile yeye mwenyewe alisema lazima uondoke uache hadithi inayosimulika. Kwa hiyo mzee wetu katuwekea picha tunaweza kuondoka nayo na ukifuatilia picha Mzee Mwinyi lazima upate mafanikio. Kwa hiyo tuombe, tumuombee Mwenyezi Mungu, marehemu chakula chake ni dua. Kwa hiyo sisi tumuombee dua kila siku. Hilo ndo la msingi.
Kipi cha kukienzi kwenye maisha yake? Kipi unakikumbuka kwenye utawala wake?
Mimi nachokumbuka mzee kusema ruksa. Ile ruksa ilikuwa na maana pana. Unaona mzee mpole. Unaona zote ndio ruksa hizo. Lakini vile vile kwenda nje ilikuwa ruksa hiyo, kuleta vitu hapa maisha ruksa hiyo. Lakini zamani watu walikuwa uwezo kwenda nje ukaleta magari hapo, uongo.
Lakini pia tukazungumza na Mkubwa Fella kuhusiana na wasanii ambao hawakuweza kuhudhuria kwenye send off ya mtoto wake, ikiwa wamekuwa karibu sana na yeye, na kuna wengine ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na yeye kwa ukaribu sana, mfano mtu kama Chege, Kasimu Mganga, Ommy Dimpoz, umeelewa, Aslay, hawa hawakutokea kwenye send off ya mtoto wa Mkubwa Fella. Tatizo lilikuwa ni nini? Ama kuna namna pengine labda wametoa taarifa kwa Mkubwa, what's going on? Mkubwa yuko hapa anatujibu kuhusiana na hili.
Mimi nashukuru kwa sababu upendo uko utengeneza Mungu. Yaani unajua mtu yeyote hata kama ukienda kuzika, unaweza kuwa unampenda mtu lakini Mungu asikuandikie kwenda kumzika. Lakini unaweza ukasema bwana mimi Mungu akikuandikia tu kwenda kwenye tukio, unaenda kwenye tukio. Kwa hiyo la msingi kwanza mimi niwashukuru wote waliokuja. Wamekuja, Mungu amewajalia, maana lazima Mungu kawapa fahamu, kawapa utaratibu, kawaambia nendeni. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana, mimi nikupongeze na naendelea kukupongeza kwa mapenzi yako kwa mwanao. Hatujaona baadhi ya wasanii wengine ambao wewe umeshiriki kwenye namna ambayo pengine walitakiwa wakupongeze kwa ile ambalo unalifanya. Nimemwona Diamond Platnumz, na nikisema Diamond lazima Zuchu upande wako lazima uwepo, so namba, lakini pia nimemwona Babu Tale. Wengine vipi, ukualika au inakuwaje?
Labda mimi niseme wote wamealikwa, ila la msingi Mungu hajawapa nafasi. Lakini Chege maskini Mungu ameniaga. Ommy Dimpoz kaniaga. Tunakuja nani Madi kaniaga. Nani kafiwa Tanga, nani huyu nani Mganga akasema Mganga. Lakini vile vile Aslay kaniambia bwana mimi leo na kimeo huku Bunju. Nikamwambia sawa. Nani Mbosso yupo Canada. Kwa hiyo watu wapo kwenye harakati za kutafuta maisha. Kwa hiyo usiseme kwamba bwana mimi kwa nini sijakuja kuzikwa? Kuzikwa atakuja kuzika wale Mungu aliwapanga waje kuzika. Lakini wote waliokuja hapo wamenizika, na wale walioomba udhuru nao wamenizika. Tumalize hivyo.
Lakini pia bwana Mkubwa anatuelezea ni kwa nini aliamua kumpa mtoto wake ama binti yake zawadi ya gari katika siku kubwa kabisa ya kumsend off mtoto wake. Kwa nini gari? Kwa nini labda pengine singekuwa kiwanja? Kwa nini singekuwa nyumba? Kwa nini alitazamia gari?
Kwanza mimi mwenyewe naamini mwanangu sitaki aje kuteswa kwa sababu ya gari. Mimi nimeanza kumiliki gari wakati tangu niko Kabulu huko. Na mwanangu ameanza kuona gari nyumbani. Sio ndo kwanza na mwaka mmoja gari kazikuta nyumbani. Kwa hiyo gari isiwe kimlubunisho cha kwake yeye. Lakini hata hivyo nadhani ulikuja ile uliona siku zile nilimpa milioni 30, ulikuwepo kwenye birthday yake. Kwa hiyo la msingi mimi mwanangu nampenda sana, uweza mimi. Nampenda sana. Kwa hiyo sasa nikasema nimpe usafiri angalau naye aone aende hapa aende hapa. Lakini hata hivyo mumewe naye anacho kindinga. Umeona? Kwa hiyo la msingi Kwanza kwenye ile kitchen party yake mamake kamwekea kila kitu ili mradi mkwewe asiende kupata tabu. Na hii hapa tumempa gari kwa sababu ni nyenzo kutoka sehemu kwenda sehemu basi.
Hongera sana.
Asante.
Zawadi zingine zinaenda na hekima. Wengine wanaweza kahoji kwamba mbona hajampa kiwanja akajenga nyumba ya milele.
Yaani mimi niseme kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu alinijalia kupata vibanda kidogo. Mwanangu yule ana kibanda na mwanangu Samira ana kibanda. Ushanifahamu? Kwa hiyo magari tayari wanayo. Nini nyumba tayari wanazo. Lakini gari alikuwa hana mwanangu, ndio nimbariki kuwa na gari.
Hongera.
Nashukuru.
Lakini pia tukapata nafasi ya kuongea na binti wa Mkubwa Fela ambaye ni bi harusi mtarajiwa, naye alikuwa anazungumzia siku yake hiyo husika, ameipokeaje, amejiandaje kuingia kwenye ndoa na vitu kama hivyo.
Unasemaje siku yako ya leo?
Mi na furaha tu. Na furaha.
Umefurahi kuona ni kitu gani kinachoendelea hapa?
Nimefurahi kumuona anko wangu Diamond Platnumz pamoja na dada yangu kipenzi Zuchu. Na wageni waalikwa wote waliohudhuria katika siku ya leo.
By the way, unamwambia nini babako?
Nampenda sana na nashukuru kwa kila kitu. Yeye ni baba bora. Nimefurahi. Nashukuru, nashukuru. Yaani si nisemeje, mimi nashukuru. Nitamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Basi hiyo ndo zawadi, maana sina cha kumlipa.
Nataka nianze kumgugo shemeji.
Achana naye, mambo haya hayawezi.
Nianze kumgugo.
Usimgugo, mambo haya hayawezi. Hayawezi kabisa.
Lakini una amani na umekubali kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Kila kitu ni Mwenyezi Mungu kapanga, pia ni kumwomba Mwenyezi Mungu basi. Mengine hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Unawaambia nini ndugu jamaa na marafiki wa baba yako ambao wamesadiki chochote walichokuwa nacho, wameshiriki na leo wapo kwenye usiku huu wakishuhudia maisha yako mapya ya ndoa unayoingia? Unapenda kuambia nini?
Mimi rudia kidogo. Rudia kidogo.
Na unapenda kuambia nini marafiki, familia na ndugu ambao wamemtia moyo babako wakamuunga mkono siku ya leo usiku? Unapenda kuambia nini?
Asante sana, nashukuru kwa kuweza kumsupport baba yangu. Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki pia.
Refresh.
Bana, ni hayo tu kwenye front page, ukurasa wa mbele, au sio bwana? Tunatoka TZ255 na tunakupeleka mambele mbele, tunakuconnect. Na kwa kwanza kabisa